Maadui wakaanza kukimbia kwa viwango visivyo vya kawaida, kwa sababu waliacha kila kilicho cha thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana katika maisha yako kuna vitu vya thamani ambavyo unastahili ungekuwa navyo. Kuna vitu unaviwaza, hiki ni haki yangu kabisa, ndoa ni haki yangu kabisa, mtoto ni haki yangu kabisa. Nakwambia hivi, wewe jiongea mbele za Bwana. Nakwambia hivi, wewe jitikise mbele za Bwana na kusema hivi, Mungu anacho kitu chako, anacho kitu cha kuweka kwako ili kumaliza huo msimu. Anasema hivi, Mungu ametengeneza majitu atakayeshinda, majitu yatakayoonyesha ushindi mbele ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilifikia kile kipindi Eliya, kwa mtizamo wa kibinadamu hali ilikuwa ni mbaya. Haleluya. Kwa sababu kumbuka yule ni mwanadamu kamili. Na wewe kama ulivyo, vitu unavyoona vinakutisha, una ubinadamu wako. Lakini sasa mtumishi Paulo alisema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kuna imani inafikia viwango hivyo. Kama hali inayotembea ni Bwana, hakika utukufu wako udhihirike. Haleluya. Ikabidi achukue hatua, anatakiwa kuchukua maandamano. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walichokifanya Mungu alichokiheshimu, waliweka ubinafsi wao pembeni. Weka ubinafsi wako pembeni, weka heshima yako pembeni ajili ya maadui. Haleluya. Ndio una sifa nyingi, lakini sifa mbele za Bwana huna. Lakini Mungu anayo sifa ya kukutofautisha katikati ya mataifa, ya kukutambulisha katikati ya mataifa, ili kila jicho likutazame kwa namna ya utukufu, kwa namna ya kuinuliwa, kwa namna ya kibali.